Ujenzi wa daraja la mto Ruhuhu ambao unagharamia zaidi ya shilingi bilioni 6.1 unasuasua kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo ucheleweshwaji wa fedha pamoja na wanyama wakali aina ya mamba na viboko kuwashambulia wafanyakazi. Hayo yamesemwa Januari 17 na mhandisi Napenga Kiseko wa kampuni ya mhandisi mkazi Crown Tech Consultant Limited. Akizungumza katika ziara ya naibu waziri wa ujenzi Elias Kwandikwa, mhandisi Kiseko amesema ujenzi wa daraja hilo ambalo linaunganisha mkoa ya Ruvuma na Njombe uko nyuma ya wakati kwa muda wa miezi 5. Ameitaja changamoto nyingine ni ugumu wa uchepushaji wa mto. Aidha, mkandarasi amekutana na changamoto ya kusafirisha mitambo kwa umbali wa kilomita 500 baada ya kushindwa kuivusha kwa kutumia kivuko.
Pale. Kwa hiyo mkandarasi analazimika kuzungusha mitambo yake kilomita 500 kupitia Songea, Madaba, then Ludewa kuja pale ng'ambo ya mto. Tunazo changamoto nyingine, mto huu una mamba na viboko. Kwa hiyo ufanyaji kazi unahitaji tahadhari ya hali ya juu. Lakini kwenye hili tunashirikiana na wenyeji wa maeneo haya namna ya kufanya ili kuweza kuepusha madhara. Mambo mengine tulionayo kwenye mradi wetu ni pamoja na mikutano. Tunafanya mikutano kwa ajili ya kutathmini maendeleo ya ujenzi. Tunazingatia swala la ajira kwa wenyeji pale inapostahili, swala ya usalama kazini, elimu kuhusu maradhi.
Kwa upande wake, naibu waziri wa ujenzi Elias Kwandikwa amemtaka mkandarasi huyo kuharakisha ujenzi huo ili ukamilike haraka. Amesema mradi huo ukikamilika utatatua changamoto ya mawasiliano kwa njia ya barabara kati ya mkoa wa Ruvuma na Njombe kupitia eneo hilo.
Tukamaliza hapa, alafu tukasubiri shughuli za manunuzi nazo zikaanza kusubiri muda mrefu, wakati kwa kweli kikubwa ni kwamba tuone daraja hili sasa linasaidia pia na wananchi waweze kuzalisha zaidi, kwa sababu najua wenzetu wa upande ule wa Ludewa kwa maana Njombe nao itawarahisisha kuja ku access kwenye maeneo haya. Lakini maeneo haya ni muhimu kwenye uzalishaji wa kilimo, na naamini pia itachagiza sana kwenye shughuli za uvuvi, lakini pia tutategemea sasa utalii pia, sababu tunavyoiangalia upande wa Mbamba Bay, tukija kuangalia hapa ili daraja likikamilika, kwa hiyo itakuwa ni raha kwamba saa nyingine unaweza kukuta meli zikasimama pale zikachukua watu wanaenda Mbamba Bay. Kwa hiyo tukiunga na barabara ambayo tutatengeneza kule Mbamba Bay kwenda Mbinga itakuwa imeleta maana.
Akizungumzia mradi huo, mkazi wa Ludewa Paul Mapunda ameshukuru serikali kwa kujenga daraja hilo na kumwomba mkandarasi ahakikishe linakamilika haraka.